Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo Jumapili ya mwisho ya kipindi cha Maajilio. Kwamba Noeli imekaribia kabisa. Tumefanya safari ndefu hadi kufikia Jumapili hii, na Jumapili hii basi Luka anapenda kutushirikisha swala la Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Siku kadhaa baadaye Maria alifunga safari akaenda kwa haraka hadi mji mmoja ulipo katika milima ya Yudea. Huko aliingia katika nyumba ya Zakaria akamsalimu Elizabeti. Mara tu Elizabeti aliposikia sauti ya Maria, mtoto mchanga tumboni mwake Elizabeti akaruka, naye Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Mimi nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu? Nakwambia, mara tu niliposikia sauti yako, mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Heri yako wewe uliyesadiki kwamba yatatimia yale Bwana aliyokuambia. Ndugu zangu katika Kristo, tunaona kwamba mwinjilisti Luka anatusimulia kilichotokea baada ya Bikira Maria kuwa amepashwa habari angalikuwa mama wa Mungu au angemleta duniani Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bikira Maria tayari ni mjamzito, ana furaha kubwa, na pia ana furaha zaidi kwa sababu nduguye Elizabeth ambaye alikuwa katika hali ya uzee na alikuwa akubarikiwa kupata mtoto, hakujaliwa kupata mtoto wakati wa ujana wake, wakati wa usichana wake, lakini katika uzee wake Mungu amemjalia mtoto, na Bikira Maria ana furaha ya ajabu kwa hilo lililotokea, kwamba Elizabeth katika uzee wake Mungu amemjalia mtoto. Furaha iliyoje kwa Maria kiasi kwamba anafuata baada ya malaika kuondoka, mlango aliuacha wazi, naye anatoka mara na kukimbia kuelekea kule kwa Elizabeti ili kwenda kumpongeza, lakini zaidi pia kwenda kumsaidia, kwa sababu unajua katika ujauzito uzeeni sio rahisi. Kwa hiyo kujitolea kumsaidia nduguye ili basi baraka hii aliyoipata kwa Mungu iweze kutimilika. Mara nyingi katika jamii ya Kiyahudi msichana mbichi kama Maria, tuseme alikuwa katika umri mdogo miaka 14 hivi, asingaliruhusiwa kutoka nyumbani hivi hivi tu bila kutoa taarifa kwa yeyote, bila kuomba ruhusa kwa yeyote. Zaidi alikuwa ameshachumbiwa, kwa hiyo alikuwa ni mchumba wa mtu, asingeweza kuondoka hivi hivi. Lakini wakati ukiwa na furaha, furaha inapokujia, furaha kubwa, mara nyingine unasahau pia mambo ya msingi, unasahau pia hata mambo ya sheria, unasahau pia kanuni labda za jambo fulani. Ni kama vile mnavyoona mpira, mnavyoangalia mchezo wa mpira, mchezaji akifunga goli kwa ile furaha aliyoko nayo anasahau kwamba akivua shati atapewa kadi ya njano na hajali. Na mara nyingine utakuta hata mchezaji alishapewa kadi ya njano hajui kwamba ni katika muda ule hakumbuki kwamba akifanya hivyo atapata njano na atapata nyekundu baadaye, japokuwa amefunga goli kwa furaha, hata anaweza akatolewa nje, lakini hiyo haimjalishi. Furaha ya kweli ndivyo ilivyo, inakufanya usahau hata vifungo vingine vya kibinadamu kwa sababu tu Mungu amekujalia mambo makuu. Bikira Maria basi anaondoka bila ruhusa ya baba yake, anaondoka bila ruhusa ya wazazi wake, anaondoka bila ruhusa hata ya mchumba wake kwenda kumwona Elizabeti, kumtembelea Elizabeti. Tunaambiwa alipofika huko basi furaha inakamilika, lakini kufika huko sio rahisi pia. Maria maake alipaswa kutembea karibu kilomita 150 ili kuweza kufika katika milima ya Judea ambako alikuwa akiishi Elizabeti na mumewe Zakaria. Ni njia ya hatari, lakini Bikira Maria alijipa moyo, alijipa ujasiri na akaenda. Ukiwa una furaha ya kweli hakuna linalokuogopesha, unakuwa jasiri. Unapokuwa na furaha ya kweli unakuwa jasiri. Bikira Maria anaenda, anafika kwa nyumba ya Zakaria. Hapa pia anavunja mwiko mwingine. Kawaida ulikuwa ukifika kwa mwenye nyumba unamsalimia kwanza mwanaume, lakini Bikira Maria anafika hapa, cha kwanza anamsalimia Elizabeti. Ndio tunahadithiwa Mtoto mchanga tumboni kwa Elizabeth anaruka. Furaha iliyoje! Hata Elizabeth naye anajazwa Roho Mtakatifu na anamtambua Bikira Maria kama mama wa Mkombozi. Ndugu zangu katika Kristo, tunajifunza nini kutokana na kutembea huku kwa Bikira Maria kumtembelea Elizabeth? Kwanza kabisa, swala zima la kuto kujifungia ndani tunapokuwa tumepata baraka fulani. Tunapokuwa tumepata baraka fulani, furaha fulani, tuwe watayari kushirikishana na wengine, na pia tuwe tayari kutumikia wengine, na tuwe tayari kufurahia pia baraka waliopata wengine. Ni kama Bikira Maria anafurahi kwa baraka aliyopata Elizabeth katika uzee wake, lakini pia anafurahi kwa baraka ambayo yeye anayo, ambayo ni mjamzito sasa atamleta mkombozi duniani. Lakini pia hajifungii ndani kusema labda mimi nitakuwa mama wa Mungu sana, bidi nijitunze, nikae nyumbani, naweza nikapoteza mimba na kadhalika. Angekuwa ni mtu sasa hivi pengine hata asingetoka, angejifungia ndani mpaka siku zitimie. Lakini Bikira Maria hapana, anainuka kwenda kumpongeza na kufurahia na yule ambaye alifikiri kwamba asingalipata mtoto. Kuonyesha kwamba jinsi gani neema ya Mungu ikifanya kazi katika maisha yetu, tunaalikwa sio kufunga mikono bali kuifungua. Tunaalikwa sio kujifungia ndani bali kutoka nje, kukutana na wengine, kushirikishana nao furaha yetu, lakini zaidi kuwasaidia wao katika furaha yao ili mambo yao yaende vizuri, ili isitokee shida yoyote ya kuharibu furaha ambayo Mungu ameshaiweka ndani mwetu. Ndugu zangu katika Kristo, sijui katika maisha yenu kama mshaikutana na matukio kama haya, unajisikia mwenye furaha kiasi kwamba unashindwa hata kukaa nyumbani, inabidi utoke uende ukutane na mtu mwingine ushirikishane naye, au labda unapewa pia habari za kwamba mtu fulani pia amefanikiwa, unataka kwenda sasa, mnapongezana na kadhalika. Kuna wengine wanakuwa na wivu, wakisikia na mtu fulani amepata habari njema anajisikia vibaya, mbona tena fulani amepata, nifikiri mimi peke yangu, kumbe na fulani amepata. Badala ya kufurahia na kushangilia furaha ambayo Mungu ameitoa sio kwake tu na kwa wengine, anakuwa na huzuni, anajifungia ndani, na kwa hiyo furaha aliyoipata au baraka aliyoipata inakuwa haifanyi kazi kama ilivyo nuiwa. Mungu anamtuma mwanawe ili atuletee sisi furaha ya kweli, furaha ambayo tumeiona pia Jumapili iliyopita, ambayo Jumapili ya tatu tuliadhimisha Jumapili ya furaha ya Gaudete, kwamba imekaribia kabisa Noeli. Yesu Kristo anapokuja ndani mwetu ni furaha ya pekee ndani mwetu. Tunapokea zawadi ya pekee ndani mwetu. Sasa mtu ambaye anapokea furaha ya kweli, kama nilivyosema, tabia zake anapaswa kuwa kama zile za Maria, kuto kujifungia, kuto kufungamana na miiko ya kawaida ya kijamii ambayo inakwambia usifanye hivi usifanye vile, na kujaribu kufuata mwanga ambao unaupata kutoka kwa baraka hii ambayo umepokea kwa Mungu, na zaidi kutokuwa mbinafsi, kujaribu kutoka kwenye ubinafsi wako na kuwa mtu ambaye ni shirikishi, kushirikishana wengine baraka ulioipata, saidia wengine pia katika uzee wao, katika shida zao, lakini pia ukitambua ukuu wa Mungu katika yote hayo. Bikira Maria alitambua ukuu wa Mungu katika hayo yote, na ndio maana alikuwa na furaha hiyo ya ajabu na hakuogopa lolote. Hakuogopa lolote. Alikuwa ni msichana mdogo, lakini hakuogopa lolote. Hakuogopa jamii itasemaje, hakuogopa wazazi wake watasemaje, hakuogopa mchumba wake atasemaje. Alikuwa na ujasiri wa ajabu na kufanya aliyoyafanya. Mwaliko kwako Yesu Kristo anapokuja katika maisha yako, basi akubadilisha, kufanya uwe mtu jasiri, mtu ambayo huogopeshwi na vifungo vya kijamii, vifungo vya tamaduni zako, vifungo vya sheria za kawaida katika kufanya mambo mema, katika kufanya jambo au tendo la huruma. Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeth ni tendo la huruma, na tufundisha sisi pia, hata tukiwa katika furaha yetu, hata katika ile furaha yetu kwenda kufanya tendo la huruma, tunahatarisha kupoteza ile furaha tulionayo. Tunaalikwa kumwiga Maria, kutokuogopa, kuwa wajasiri na kufanya tendo la huruma, ikiwa ni sehemu pia ya kushirikishana na wengine ile baraka tuliyoipata sisi au ile furaha ambayo tumeipata sisi kwa Yesu Kristo kuwa ndani mwetu, kwa yeye kutupa zawadi hiyo ya maisha, kwa yeye kutupa zawadi hiyo ya furaha, kwa yeye kutupa zawadi hiyo ya mafanikio, kwa yeye kutupa zawadi ya amani, ya upendo, familia bora, watu, marafiki ambao wanatujali na kadhalika. Fungukeni, na kama Papa amekuwa akisema kwa kipindi kirefu, kanisa letu inabidi liwe kanisa la kutoka, sio la kujifungia, kwa sababu Tunatakiwa tutoke ili tuweze kushirikishana na wengine ile furaha ya kiinjili. Kwa hiyo mwaliko basi katika Noeli hii ambayo inakuja mwaka huu ambao ni 2018 ambayo tumebarikiwa kuiona, tutoke tuweze kushirikishana na wengine furaha ya kiinjili, furaha ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, furaha ya ukombozi ambao upo tayari kati yetu, ambao unataka kufanya kazi kupitia kwangu, kupitia kwako, kupitia mikono yako, lakini pia kutangaza kupitia mdomo wangu, kupitia midomo ya wote ambao wanaamini, wanamwamini Mungu na wanaiamini Injili. Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, basi niwatakie maandalizi mema ya mkesha wa Christmas. Mungu aendelee kuwabariki sana, na katika baraka yenu mtakayoipata Noeli hii, basi msisahau kushirikishana na wengine na muweze kuwa wajasiri. Msiogope kutoka na kushirikishana na wengine baraka ambazo Mungu anawajalia katika maisha yenu ya kila siku. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.